Katika somo la pili kutoka katika kitabu cha Matendo ya Mitume tunakutana na asili au chanzo cha hili daraja ambalo ninyi mnaliendea, yani ushemasi. Ushemasi sio cheo wala mamlaka. Ushemasi ni huduma, na mtapaswa kuitoa hiyo huduma kwa watu wote. Kitabu cha Matendo ya Mitume sura hiyo ya 6 inatueleza na kutuingiza kuona kuwa mitume wenyewe waliona wingi wa kazi uliokuwa nao, wawatafute wasaidizi, au wasaidizi wafanye kazi zingine na wao wafanye zingine. Wakafanya hivyo na wazo likawa jema. Na ninyi pia, ninyi ni wasaidizi, ni wasaidizi wa maaskofu, lakini pia wasaidizi wa mapadri. Jitahidini kutumika kama wasaidizi ambao mtaleta nafuu kwa hao mnaowasaidia. Lakini pia ninyi ni wahudumu, mnalihudumia taifa la Mungu, na mlihudumia taifa hilo kwa wema, upendo na upole wote. Zingatieni yale yote ambayo mmejifunza katika masomo yenu na muyaweke katika matendo ya kawaida. Mpeni Mungu sifa na utukufu kwa kazi na utume wenu ambao utamgusa kila mmoja. Wajibu mlionao ni kumchukua Kristo na kumpeleka kwa watu ili aweze kuwapa faraja, amani. Lakini hamwezi kumchukua kama ninyi wenyewe hamjawa tayari kumpokea huyu Kristo. Mpokeeni kwanza ninyi na baadaye msogezeni kwa watu, na hasa kwa wale ambao wako pembezoni au wako mbali na imani. Katika somo la Injili tumekutana na Bwana wetu Yesu Kristo, anauangalia umati mkubwa, alafu anawageukia wanafunzi wake. Anasema kuwa mavuno ni mengi, lakini watendakazi ni wachache. Haishi hapo, anasema muombeni Bwana wa mavuno apeleke watendakazi katika shamba lake. Baba aliyetupa utangulizi ametuingiza vizuri katika hili. Ninyi ni matunda ya sala za wengi, ni matunda ya sala za kanisa kupata miito hii. Na tunaendelea kusali, kuliombea kanisa liendelee kupata vijana wengi wa kike na wa kiume wenye ujasiri wa kukabiliana na changamoto za sasa na kubeba Injili kuihubiri kwa watu wote.